Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, moja kati ya story ambazo zimetrend zaidi katika social media kufuatia kitu ambacho kimejitokeza kwa Harmonize Konde Boy. Hii inaonyesha jinsi gani Harmonize bwana anakubalika Tanzania hii, kiasi kwamba sasa hivi bwana tumeona kwanza Harmonize amekuwa na uthubutu wa kufanya mziki wa kila aina, na tumeona amefanya mpaka ngoma za aina fulani hivi ya kumsifu Mungu, mahadhi ambayo watu wamezoea kuyaita kama Injili. So Harmonize bwana amefanya ngoma ya gospel. Ngoma hii ni remix ya wimbo wa Omoyo, wimbo wa mwanamama Jane Miso. Lakini sio hivyo tu, kitu ambacho kimetokea leo kimeshangaza pia watu wengi kutokana na kwamba ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu imepewa credit na moja kati ya wachungaji wakubwa tu ambao ni maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kutokana na maneno au zile lyrics ambazo zimetumika katika wimbo huo, hususan kuna sehemu ambapo Harmonize ameimba. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mkali wa kuimba nyimbo za aina hii, yani nyimbo fulani hivi za kutia watu moyo, inspirational song. Lakini sasa hivi amekuwa pia katika nyimbo zake amekuwa akirudisha utukufu kwa Mungu au akiwa anamsifia Mungu kwa vitu ambavyo amekuwa anawasaidia wanadamu kuvivuka katika changamoto za wanadamu za kila siku katika maisha na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimemvutia mchungaji huyu ambaye anakwenda kwa jina la GeorDavie. So mchungaji huyu bwana yeye amezungumzia wimbo huo ambapo wimbo wa Harmonize Mwaka Wangu umechezwa kanisani kwenye ibada ya mchungaji huyo anayefahamika kwa jina hilo la GeorDavie. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana jioni hii ya leo kuhusiana na Harmonize bwana, ngoma yake kuchezwa kanisani na kupewa credit na mchungaji huo kwamba ni moja kati ya nyimbo bora sana ambazo anasikilizaga mara kwa mara na ni wimbo mzuri ambao una ujumbe mzuri yani kwa kuwa inspire watu na pia vile vile amemsifu Mungu na vitu vingine kama hivyo. So mwanamuziki Harmonize anaendelea kuchukua headline mbalimbali mara baada ya wimbo wake wa Mwaka Wangu kutajwa na kuchezwa katika ibada kwenye ibada moja ya kanisa mkoani huko Arusha inayoongozwa na mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la GeorDavie. Mtumishi huyo ambaye anajulikana kama Nabii GeorDavie ameelezea wimbo huo kama wimbo mzuri usio na maneno mabaya na kumtamkia msanii huyo maneno ya baraka na kumshauri kuokoka kabla ya kuruhusu wimbo huo kupigwa na kuchezwa katika ibada hiyo siku ya Jumapili, yani siku ya jana. Ikumbukwe kuwa mwanamuziki huyo pia ametoa wimbo wa Injili Omoyo Remix alioimba na mwanamuziki mkongwe wa nyimbo hizo za Injili Jane Ebenezer Miso ndani ya mwezi huu hapa wa Februari. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa Harmonize, na ni moja kati ya story ambazo zime make headline, zime trend to the maximum siku hii ya leo ikiwa ni Monday. Hebu sikiliza hapa.
Kwenye redio yetu kama wiki hii moja nimeusikia unaimba, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. Ni nani yule aliimba? Harmonize. Tunao ule wimbo, tuimbe mara moja. Ule wimbo maneno yake ni mazuri. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Kuna wimbo
So hicho ndicho kitu ambacho amezungumza mchungaji huyo wa kanisa mojawapo ambalo ni maarufu sana huko Arusha, ambaye anakwenda kwa jina hilo la GeorDavie dhidi ya wimbo huo wa Harmonize wa Mwaka Wangu. So mambo
mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga.
Mwaka marafiki wasona.
So hicho ndicho kitu ambacho kimetokea na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo huko katika kanisa hilo lililopo mkoani Arusha linaloongozwa na mchungaji huyu anayefahamika kwa jina hilo la GeorDavie. So page ni nyingi sana kiukweli, siku hii ya leo zimezungumzia swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba bwana call him elephant teacher Konde Boy mbunge free wifi Mabeyo Bigi na Bakhresa Harmonize Konde Boy. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema kwamba bwana Harmonize naona ameshindikana kabisa mpaka wachungaji, watumishi, manabii wote wamemkubali. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kwaya za Harmonize zimeanza kuzaa matunda, makanisani wamezipokea. Kuna page nyingine hapa bwana wameandika kwamba bwana ulichokitabiri Harmonize kimekuwa kweli, I'm proud of you Konde Boy. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana sema Harmonize ameyapatia maisha, amezidi kutake over kwenye game. Bwana kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba hashtag mwaka wangu, wimbo wa Harmonize mwaka wangu umepigwa kanisani huko Arusha. Kuna mtu mwingine amesema bwana nabii kapika upiga mwingi sana, huyu anaitwa Dr. Gossip. Kuna jamaa mwingine hapa amekuja naye pia ameweka maoni yake kuhusiana na ngoma hiyo kuchezwa huko kanisani. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunaona kwamba record ya msanii wa Bongo Flava kama mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava kuchezwa katika makanisa. Bwana wimbo wa Harmonize umeweka rekodi kupigwa kanisani kwa mara ya kwanza. Bwana hizo ndizo habari ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni. Bwana so hii huyu GeorDavie kama ulikuwa ufahamu ni mmoja kati ya wachungaji ambao wamejizolea umaarufu sana, na hata kama wiki kadhaa zilizopita alizungumziwa sana, alimake headline katika mitandao ya kijamii kufuatia kitu ambacho alikifanya kwa kumkabidhi mmoja kati ya wasanii wa Injili ambaye juzi tu hapa pia alikuwa kama vile kuna sintofahamu vuta ni kuvute za hapa na pale kati yake yeye na Harmonize kuhusiana na wimbo wa kwake wa remix ya Umoyo na Jane Miso, namzungumzia Goodluck Gozbert. So Goodluck Gozbert bwana alishawahi kupewa zawadi na mchungaji huyu huyu GeorDavie, alipewa zawadi ya Mercedes Benz mpya kabisa kwa ajili tu ya kutembelea. At that time Goodluck Gozbert alikuwa anatumia Harrier, lakini mchungaji huyu alimake headline kwa kumzawadia Mercedes Benz ya kwake. So this time around tena amemake headline kwa hii hapa aliyoifanya baada ya kugonga ngoma ya Harmonize kanisani kwake na kudai kwamba wimbo huo ni mzuri sana, una maneno mazuri kutokana na ngoma ambayo ameimba hiyo ya mwaka wangu kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ngoma ambayo imetoka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu. Yani ndio ilikuwa ndo ngoma ya kufungulia mwaka kwa upande wa Harmonize, aliachia kibao hicho cha mwaka wangu, na of course tunaona kwamba kweli Harmonize anazidi kukubalika mpaka makanisani. So maybe huu unaweza kweli ukawa ni mwaka wake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.